Kwa wagonjwa walioumia miguu au kupooza sehemu ya mguu, mara nyingi wanahitaji vifaa saidizi kama vile kutumia magongo. Kwa jinsi ya kutembea na magongo, kitengo cha mazoezi tiba kimekuwa kikiwaelekeza wagonjwa namna sahihi ya kutembea na magongo. Na namna sahihi ya kutembea kwanza ni kuhakikisha magongo yamesetiwa kwa urefu ambao ni sahihi. Yaani kama mtu ana futi 5 lazima apate magongo yenye futi 5. Kama ni futi 6 lazima apate magongo yenye futi 6. Lakini pia kutembea kwake inategemea sana. Kama mgonjwa ameumia kwa kiwango kikubwa, daktari wake anaweza akashauri mgonjwa huyu asikanyagie kwa uzito au akanyagie wakati anatembea. Kwa namna sahihi ya kutembea ziko na namna nyingi, lakini unaweka magongo yako mbele, unatanguliza mguu ule ambao umeumia, wakati mguu ambao haujaumia unabaki nyuma na unaruka kidogo kwenda mbele. Hiyo ni namna moja ya kutembea kwa usahihi na magongo. Lakini namna nyingine kwa wagonjwa ambao wameruhusiwa kukanyagia kwa uzito ni vile vile unatanguliza magongo yako mawili mbele na ule mguu ulioumia unakanyaga kidogo wakati ukiruka kwenda mbele. Lakini magongo pia yanaweza yakatumika kumwezesha mtu aliyeumia kupanda juu kwa ngazi na kushuka pia kwa ngazi. Asante.